Jambo na uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television popote pale unapotuangalia. Karibu katika Zanzibar Cable Television habari, ambapo tangazia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau habari za michezo. Msomaji wako ni Yasir Mkubwa na tuanze na muhtasari wa habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatarajia kuanza tena ujenzi wa jengo jipya la abiria Disemba. Kutokuwa na ubunifu umeonekana kuwa ni changamoto kwa wajasiriamali. Kimataifa, raia nchini Zimbabwe washinikiza kujiuzulu Rais Mugabe. Na katika michezo, mbio za kuepuka maradhi ya kisukari yamalizika leo.
Habari kamili. Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inatarajia kuanza tena ujenzi wa jengo jipya la abiria katika uwanja wa Abeid Amani Karume mwezi Disemba mwaka huu, mradi uliokuwa ukitekelezwa toka mwaka 2010 kupitia fadhili ya Jamhuri ya Watu wa China. Awali mradi huo ulishindwa kukamilika kutokana na sababu tofauti, hali iliyosababisha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kutokutekeleza kwa wakati uliopangwa. Malik Shaharan ametuandalia taarifa ifuatayo.
Serikali ilitakiwa kutekeleza miradi mitatu ambapo wa kwanza ule wa uongezaji wa urefu na upana, njia ya kurukia na kutua ndege, ambapo tayari umekamilika. Mradi wa pili kutanua maegesho ya ndege ambao umekamilika. Lakini katika mradi huu ujenzi wa jengo la abiria, changamoto ya ukosefu wa fedha na za ziada ndiyo iliyokwamisha kusitishwa kwa ujenzi huo. Kwa sasa benki ya Exim imekubali kudhamini gharama zote za dola milioni 128.7 kwa ajili ya utekelezaji huo, ambao hapa waziri wa fedha na mipango Dr. Khalid Salum Mohamed anasema kuwa fedha zote hizo ni mkopo wa bei nafuu ukilinganishwa na awali uliokuwa upo kibiashara zaidi.
Kubwa lililojitokeza ilikuwa ni upatikanaji wa hizo fedha za ziada. Awali benki ya Exim ilitaka kuwa atafutwe mfadhili mwingine kwa kiasi hicho, lakini baada ya mashauriano ya muda mrefu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya China, benki hiyo hatimaye ilikubali kudhamini pia kiasi hicho, lakini kwa mkopo wa kibiashara. Masharti ya mkopo huo ni tofauti na yale ya mkopo wa awali ambayo yalikuwa ni masharti ya mkopo.
Kuhusiana na wale wananchi ambao mradi huo umepita katika makazi yao, Dr. Khalid amesema fidia kwa wananchi zitatolewa haraka iwezekanavyo. Waziri wa Ujenzi Usafirishaji Ali Abeid Karume, wizara yake ikiwa ndiyo wasimamizi wakubwa katika ujenzi huo, anawatoa hofu wananchi kwa kuwajuza kuwa mradi huo utakamilika kwa wakati na kusahau changamoto zilizojitokeza awali.
Tutajitahidi tuwe na usimamizi mzuri wa kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa wakati. Maana swali liloulizwa hapa ni kwamba inategemea kumaliza shughuli hii baada ya kipindi gani? Mheshimiwa Waziri wa Fedha kaeleza sahihi kabisa, tunategemea tutamaliza kazi hii baada ya miezi 18 mpaka miezi.
Kutokana na kukopeshwa kwa fedha hizo katika mtindo wa gharama nafuu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Hamisi Musa Hamisi amesema serikali italipa mkopo huo kwa gharama nafuu kwa miaka 25 ijayo, hivyo wana kila sababu ya kufanya marekebisho eneo hilo.
Mwanzo wa 70.4 almost sasa hivi atakuwa ameshalipwa pesa zote. Swali ni kwamba mkopo unaanza kulipwa lini? Kwa ule wa mwanzo masharti yake ilikuwa kwamba tuna muda wa kutolipa miaka 7 ambayo almost inakuja mwisho mara hii kwenye Novemba hii. Kwa hiyo installment ya mwanzo itaanza kulipwa na ulipaji utakuwa miaka 20. Na miaka 25, miaka 25. Kwa hiyo tunalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 20.
Mradi huo umejengwa na kampuni ya Beijing Construction and Engineering kutoka China, ujenzi unaotarajiwa kukamilisha miezi 25 ijayo. Ukikamilika, unategemea kupokea ndege kubwa sambamba na zaidi ya abiria milioni 1 watakaohudumiwa kwa nafasi na kwa wakati.
Malik Shahrani, ZC TV.
Malik Shahran kwa taarifa yako hiyo. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tukiendelea na taarifa, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema kwamba Tanzania imebarikiwa kuwa na idadi kubwa ya jasiriamali, lakini ni asilimia ndogo tu ya jasiriamali hao wenye ujuzi wa usimamizi wa biashara, taarifa na maarifa ya kiufundi yanayohitajika ili kukuza biashara ya kuwa na ushindani katika soko husika. Balozi Seif amesema ukosefu wa taaluma hizo hupelekea biashara nyingi kufa kutokana na kushindwa kuendana na mahitaji halisi sambamba na kushindwa na soko kufikia ushindani wa soko husika. Othman Khamis ana taarifa kamili.
Amesema ukosefu wa taaluma hiyo umepelekea biashara nyingi kufa kutokana na kushindwa kuendana na mahitaji halisi sambamba na kushindwa kufikia ushindani wa soko.
Kampeni hii inahamasisha vijana hasa wajasiriamali kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yetu ili kuweza kujikwamua.
Balozi Seif Ali Iddi alieleza hayo wakati akifungua semina ya mafunzo ya fursa kwa vijana wajasiriamali yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Kiraia ya Fursa Tanzania yaliyofanyika katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema serikali iko tayari kushirikiana na Jumuiya ya Fursa katika kutengeneza na kutekeleza mikakati ya makusudi ili kujenga mazingira bora na uwezeshi ya kibiashara ikiwemo miundombinu katika kusaidia maendeleo ya wajasiriamali na vijana nchini. Balozi Seif amesema taifa la Tanzania hivi sasa limo katika ujenzi wa uimarishaji wa uchumi wa viwanda, azma ambayo katika kufikia hilo kundi la wajasiriamali lazima lizalishwe kwa wingi ili kuanzisha, kukuza na kuendeleza viwanda hivyo na kutengeneza ajira, kuchochea uvumbuzi na kuhamasisha ushindani wa soko.
Tusiwe wavivu wa kufikiri na tusiwe wavivu wa kubuni. Tutumie akili zetu kubuni kitu ambacho unafikiria hiki nikifanya, nikitumia fursa hizi zilizopo nitaweza kujikwamua kiuchumi.
Mapema akitoa taarifa ya Jumuiya ya Fursa Tanzania, mwanzilishi wa taasisi hiyo ambaye pia ni msimamizi wa programu ya mafunzo yaliyolenga kuwakomboa vijana na maisha duni, Bwana Ruge Mutahaba amesema ni vyema kwa kila mjasiriamali kubuni kitu kitakachomhitaji jirani au mwenzake, mfumo ambao unaibua ajira na thamani ya kipato.
Lazima tuende katika ukweli na tujitie hasira kufikiria. Zanzibar sasa hivi ukizungumzia 80% ya kipato cha Zanzibar ni utalii au tunaita hospitality industry, 80%. Lakini tujiulize, nani anaenda katika kujifunza zaidi? 80% hiyo hiyo inayosema ya kipato ambayo iko kwenye utalii iko kwenye wageni wanaokuja kufanya kazi za hospitality Zanzibar. Asilimia hiyo 80, ukienda kwenye hoteli yoyote, ukienda kwenye sehemu yoyote, unaokuta ni wageni. Lazima sisi tupishane na historia na tukubali kubadilika kutokana na historia iliyokuwa inatupeleka mwanzo.
Akifafanua tafsiri ya ajira, msimamizi huyo wa programu ya mafunzo ya fursa za kujikimu alieleza wazi kwamba fursa za ajira ni kwa mtu mwenyewe kuanzisha kufikiria atafanya nini mara amalizapo mafunzo yake maskulini. Akitoa salamu za mashirika ya Umoja wa Mataifa UN yanayofanya kazi nchini Tanzania, mwakilishi wa taasisi hizo Bwana Alvaro Rudge amesema Umoja wa Mataifa kupitia taasisi zake hizo utaendelea kutoa taaluma kwa wanawake ili kuwajengea uwezo wa kujiendesha kimaisha. Bwana Alvaro amesema hakuna taifa lolote duniani linaloweza kupiga hatua ya kiuchumi bila mchango wa maendeleo ya wanawake ambao wanastahiki kupewa msukumo, kujengewa mazingira mazuri ili kufikia lengo hilo.
Sisi kama Umoja wa Mataifa tutaendelea kushirikiana na Fursa kuhakikisha changamoto zilizopo na hapa Zanzibar zinakuwa fursa, na hivyo basi zitaleta maendeleo kwa nchi na nyinyi wenyewe.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Shukran sana Othman Khamis kwa taarifa yako hiyo.
Kuna haja ya kusoma mazingira kabla ya kufikisha ujumbe katika eneo husika ili kuleta mafanikio kwa dhana iliyokusudiwa kuwafikia wananchi ili walete mabadiliko katika jamii. Imeonekana taasisi mbalimbali nchini hutoa elimu, lakini bado kwa kiasi kikubwa wananchi wametakiwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Mbaruk Abdullah ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kampeni ya Safari Salama iliyoanzishwa kupitia mradi wa Kukua Project chini ya usimamizi wa Kukua Community Project ya Afrika Mashariki, na maandalizi yake yanaanzia kwa kuwapa elimu wanafunzi kuanzia chekechea hadi sekondari, makondakta pamoja na madereva, ikiwa lengo ni kusaidia watu kujua matumizi bora ya barabara ili kuepusha ajali. Akizungumza mbele ya walimu ambao watakuwa na jukumu la kufikisha ujumbe huu kwa wanafunzi, mkufunzi kutoka taasisi ya Kukua Project Khatibu Mrisho anasema wanafunzi wanapaswa kuandaliwa mazingira ambayo yatamfanya aweze kupokea elimu kwa urahisi.
Lakini pia kitu chengine ambacho tunatakiwa tuwafunze watoto wetu, matukio yanayofaa na yasiyofaa barabarani. Matukio hapa nazungumzia vile vitendo vyote ambavyo mtoto anatakiwa kuvifanya au asivifanye akiwa barabarani. Hapa nazungumzia mfano kukimbia ukiwa barabarani. Hii haitakiwi kucheza ukiwa barabarani au kufanya kuvuka tu bila mpangilio maalum. Haya yote hatutakiwa kufanya. Tutaangalia zaidi kwa kina hizo picha. Kila picha ina maelezo yake, kwa hiyo tutakuja tuzielezee zaidi kwa kina.
Mwalimu Rosemary Mtakayo Zia anafundisha katika shule ya South East Coast International School iliyopo Bujuu. Anaeleza kuwa kufundisha kwa njia ya vitendo, hasa kutumia nyimbo, michezo na hadithi pamoja na mawasiliano chanya, inaweza kusaidia uelewa mzuri kwa wanafunzi.
Watoto wanatakiwa muda, tuchukue muda kuwasikiliza mahitaji yao pia, yaani tumpatie uhuru. Unajua kuna watoto wana vipaji, mwingine ana kipaji cha kuimba, mwingine ana kipaji cha kuchora. Kwa hiyo huwezi kuelewa ana kipaji kama hautampatia nafasi. Kwa hiyo tunapenda kumwendeza kipaji chake, tunampatia nafasi. Wakati mwingine tunampatia karatasi, tunamwambia chora chochote unachojisikia. Na pale katika kuchora ndipo unaona kipaji chake. Mwingine anapenda kuimba, yani hatuwezi kumstopisha katika kile kitu anachofanya. Yani zaidi ya sisi walimu tunafanya kumwendeleza katika yale aliyokuwa nayo. Kwa hiyo na pia tunatumia sana kumfundisha kupitia kwenye nyimbo. Mtoto anajifunza sana kwenye nyimbo na kwenye michezo.
Kwa upande wa Maalim Bakari Ali ambaye anawakilisha jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, katika semina hiyo amesema kukosekana kwa umakini kwa watumiaji wa barabara kunachangia kuongezeka kwa ajali, hivyo jeshi hilo linaungana na Kukua Project kutoa elimu kwa jamii inayohusu matumizi bora ya barabara ambayo itasaidia kuondoa changamoto kwa watumiaji.
Mwaka 2016 hadi kufikia mwezi wa Novemba, mkoa wa Kusini tulipokea ajali 61 ambazo tulirejista. Kuna ajali hatuzifungui rasmi, lakini hizi ninazozitaja tumezifungua rasmi, na zile ambazo hatuzifungui rasmi ni zile ambazo kwamba zimepata madhara madogo madogo tu. Kwa hivyo zile hatuko register nazo. Kwa hivyo nazozieleza hapa ni zile ambazo kwamba ziko register kabisa. Kwa hivyo mwaka 2016 tulipata ajali 61 tulizozifungua. Kati ya 61 ajali 15 zilitokezea wilaya ya Kusini. Kati ya ajali 61, ajali 23 zilisababisha vifo na ajali 37 zilisababisha majeruhi. Ajali moja tu ilikuwa ni ajali ya kawaida, haikuwa na kifo wala majeruhi. Nadhani nirudie. Mwaka
Kwa elimu hiyo inayoendelea kutolewa na taasisi ya Kukua Project, nina imani yatabadilisha mitazamo hasi haswa kwa waendesha na watumiaji wa barabara kufuata sheria. Mbaruk Abdullah, ZCTV.
Mbaruk Abdullah kwa taarifa yako hiyo. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa, mahafali ya 47 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yamefanyika leo ambapo wahitimu mbalimbali kutoka chuoni hapo wametunukiwa na aliyekuwa rais wa awamu ya 4 na mkuu wa chuo hicho Rais Dr. mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa kutokukamilika kwa taarifa hiyo. Tukiendelea na taarifa, kutokana na ongezeko la vitendo vya udhalilishaji nchini, jamii imeshauriwa kutoa taarifa kwa watendaji wa matukio hayo ili kuwachukulia hatua stahiki kutokana na vitendo hivyo kuendelea kushamiri, huku watoto na wanawake ndio waathirika wakubwa wa matukio hayo. Salma Khamis ana taarifa zaidi.
Wakitoa mafunzo kuhusiana na vitendo viovu, walimu wa skuli ya Faraja wamesema wanafunzi ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo kuna wajibu wa kila skuli kuweza kutoa elimu juu ya masuala hayo ili kutotendeka kabisa. Mwalimu Isa Omar amewataka wazee kuwa waangalizi wakubwa kwa watoto ili kuwajua watoto wao, lakini imeonekana wazi kuwa wazee hawana mfumo mzuri wa kuangalia watoto wao wakati wanapokuwa majumbani.
Hili linatoa ushauri kwa wazee. Zamani wazee wetu walipokuwa wakitulea, ikifika kipindi cha usiku, basi alikuwa anakuja kumkagua mtoto wake wakati mtoto amelala, anamwangalia jinsi ya physical appearance yake, jinsi mtoto wangu yuko vipi katika kimaumbile. Lakini ukiangalia sasa hivi hakuna mzee hata mmoja anayesubutu mtoto wake amelala akaenda akampekua kuanzia yeye mwenyewe mpaka katika vile tuseme nguo au mikuba yake.
Aidha, Mwalimu Isa anasema hata kama serikali itafungua NGOs mbalimbali juu ya masuala ya udhalilishaji, lakini kama jamii yenyewe haitabadilika, basi matendo hayo yataendelea siku hadi siku.
Hatufanya hivi, basi ninaamini kwamba kila siku tutafanya vikao, tutafanya semina, tutafungua NGOs zinafika milioni 1. Lakini sasa kipi ambacho kitatendeka? Naamini kwamba mwalimu anaposomesha katika darasa japo dakika 2 au 3, basi anatoa mawaidha kuhusiana na masuala ya maisha kwa mwanafunzi.
Kwa upande wake, mwanafunzi wa skuli ya Faraja Ramadhani Mbaruk Ali amesema amenufaika sana juu ya mafunzo ambayo yametolewa na walimu wa skuli hiyo na kuweza kuelezea hali halisi ya matendo hayo yanayofanyika skulini hapo, ikiwemo madawa ya kulevya na vitendo vya udhalilishaji.
Tumeipokea vizuri, sio mimi na wenzangu, nathubutu kusema kwamba tumeipokea uzuri kwa sababu waliokuja nayo yapo katika jamii na si nje ya jamii, mpaka katika haya majengo yetu ya shule yapo. Tumeonekana kwamba wanafunzi kwa kiasi kikubwa ni waathirika wa yale mambo, na nasema hayo kutokana nina ushahidi wa kutosha, kwa sababu si shule hii, hata shule jirani.
Akielezea kwa hisia jinsi alivyoguswa na matendo hayo, amesema ni lazima kwa kila skuli kuanzisha elimu ya uhamasishaji kwa ajili ya kuokoa kizazi kijacho.
Na hilo suala la madawa ya kulevya lipo kwa sababu hata hapa shuleni petu kama unavyoona, ukishaingia humu hutoki, lakini vyoo mna kama 36. Niliwahi kwenda kuwafuma watu juu vyooni, wanapiga madawa ya kulevya kama kawaida, yani bangi. Kwa hiyo hii swala kwa ufupi limetugusa na ipo haja kwa sasa hivi kama nilivyotoa ushauri kuanzishwa kwa haya hili dawati kubwa, kuanzisha matawi madogo madogo kwa wanafunzi mashuleni.
Endapo wanafunzi watajikita katika masomo na kuachana na matendo hayo, taifa litakuwa na wataalamu walio bora. Salma Hamisi, ZBC TV.
Mashirikiano mazuri baina ya walimu, wazazi na wanafunzi ndio itakaweza kunyanyua elimu kwa wanafunzi. Wanafunzi wawe makini katika kuhakikisha wanaacha utumiaji wa dawa za kulevya. Mtazamaji, kabla ya kukamilisha Zanzibar Cable Television habari, tuangazie kamera yetu imeangazia nini na mahala gani.
Kamera yetu leo imeangazia masuala ya ulaji wa vyakula, haswa hivi sasa kama ambavyo viazi vinapangwa kwa mafungu kwa mafungu ili wale wateja waweze kununua na kula ndani ya familia zao. Viazi vina umuhimu sana haswa katika lishe bora, kwani hawa watoto haswa wachanga wakitengenezewa vizuri basi huimarisha afya zao. Lakini ona hili fungu, hatari kweli kweli, limejaa balaa. Hii ni kumaanisha kuwa vyakula vipi tena vipo kabisa.
Sasa kazi kwenu wananchi kuvikimbilia katika soko la Mwanakwerekwe ili kujinunulia. Ni kwa nini? Kwa sababu bei ya vyakula hivi vimeshuka, tena imeshuka sana. Hongera sana mama yangu kwa fungu hilo, na imani liliisha mara moja. Wafanyabiashara, igeni mfano wa mama huyu ili kuwavutia wateja, haswa kwa wakati huu wa bei ya bidhaa hiyo. Kamera yetu leo haina la ziada. Big up kwa wanawake wote wanaojishughulisha na kutenda haki kwenye biashara zao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hiyo ilikuwa ni kamera yetu ambapo imeweza kumuona huyo mwanamama akijishughulisha na biashara ya uuzaji wa viazi. Ni vyema sasa kina mama mkiweza kujihamasisha, wanawake mkiwezeshwa mnaweza. Na kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaingia katika Zanzibar Cable habari kimataifa.
Tangazo la kupotelewa. Bwana Vikash Davida amepotelewa na mama yake aitwaye Jaswat Chunilal Premji, na kwa yoyote atakayemwona tupigie simu nambari 0713 310001 au 0713 143678 na 0712 607605. Asante.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tumerejea tena katika habari za kimataifa ambapo maelfu ya raia wa Zimbabwe wamejitokeza barabarani hasa mjini Harare wakijiandaa na mkutano mkubwa unaoungwa mkono na chama tawala cha ZANU PF. Na waziri mkuu wa zamani wa Lebanon Saad Al-Hariri yuko nchini Ufaransa. Kwa simulizi zaidi wa taarifa hizo za kimataifa tujiunge na Hadija Hassan.
Na tuanzie nchini Zimbabwe ambapo maelfu ya raia nchini humo wamejitokeza barabarani hasa mjini Harare wakijiandaa kwa mkutano mkubwa unaoungwa mkono na chama tawala ZANU PF katika jitihada za kuongeza shinikizo la kumtaka Rais Mugabe ajiuzulu, wakishikilia mabango yaliyoandikwa Mugabe must go. ZANU PF ndio chama kilichomsaidia Mugabe kuwa madarakani nchini kwa takriban miaka 40, lakini sasa inabidi wamshinikize ajiuzulu kufuatia mpasuko mkubwa katika chama tawala. Kikubwa kinachozozaniwa ni nani atakayemrithi Rais Mugabe atakapoachia madaraka, ambapo jeshi la nchi hiyo lilichukua hatamu za kiserikali na kumweka Mugabe chini ya kizuizi cha nyumbani tangu juzi, na wamekuwa wakifanya mazungumzo ya kina. Mugabe angependelea mkewe kumrithi, lakini wapiganaji wa uhuru nchini humo wanamtaka aliyekuwa makamu wa rais Emmerson Mnangagwa, ambaye Mugabe alimfuta kazi wiki iliyopita kutokana na uhasama mkubwa baina yake na mkewe Rais Mugabe kutokana na upiganiaji huo wa madaraka. Zaidi ya hayo, Bwana Mugabe angependa kuendelea kuwa uongozini hadi chama kitakapofanya mkutano wao mkuu mwezi ujao. Tuelekee Lebanon ambapo waziri mkuu wa zamani Saad Hariri yuko nchini Ufaransa ambako anatarajiwa kuzungumza na Rais Emmanuel Macron kuhusu swala tata la kujiuzulu kwake. Hariri alikuwa Saudia wiki mbili zilizopita ambako ndiko alikotoa tamko la kujiuzulu wadhifa wa waziri mkuu akisema alikuwa anatishiwa maisha huko nchini mwake Lebanon na kundi la watu wenye ushirika mkubwa na Iran. Awali maafisa wa Lebanon walikuwa wamedai kwamba Hariri anazuiliwa huko Saudia, jambo ambalo alilikana vikali akisema anachofanya ni maamuzi binafsi.
Nafsi. Swala lingine kuu lilikuwa ni vipi na lini atarudi Beirut, lakini ikaripotiwa kuwa amemwelezea Rais Michel Macron kwamba atarudi nchini Lebanon Jumatano wiki hii. Kivyovyote vile, safari hii ya Ufaransa inafungua ukurasa mpya katika hali ya kupimana nguvu kwenye mvutano baina ya Iran na Saudia ambao umekuwa ukijitokeza kwa namna tofauti katika maeneo tofauti ambako mataifa hayo mawili yanaendeleza ushawishi na maslahi yao kama vile Lebanon, Qatar, Syria pamoja na Yemen. Kwa mujibu wa taarifa aliyoituma kwenye mtandao wake wa Twitter, Rais Michel Aoun wa Lebanon amesema alizungumza na simu na Hariri mara tu baada ya kuwasili Paris, aliyemhakikishia kuwa atarejea nyumbani siku ya Jumatano, ikiwa ni zaidi ya wiki mbili tangu waziri mkuu huyo kujiuzulu akiwa Riyadh nchini Saudi Arabia. Lebanon ambalo ni koloni la zamani la Ufaransa inachukuliwa kuwa uwanja wa mapambano wa mataifa mengine yanayosaka ushawishi kwenye eneo la Mashariki ya Kati na Ghuba ya Arabuni, zikiwemo Saudi Arabia na Iran. Mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi unaojulikana kama COP23 umekamilika rasmi jana mjini Bonn, Ujerumani, baada ya wajumbe kukutana kwa muda wa wiki mbili. Wajumbe wa mkutano huo wamekuwa wakifanya vikao mbalimbali vya kutunga sheria zitakazotumiwa katika utekelezwaji wa mkataba wa Paris unaonuia kupunguza ongezeko la joto duniani. Mazungumzo hayo yaliyotakiwa kumalizika jana mchana yaliendelea hadi saa 6 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, huku mjumbe mkuu wa China Xie Zhenhua akisema kwamba kuna masuala mengi ambayo bado yanapaswa kujadiliwa. Wajumbe wa mkutano huo wamesema mazungumzo yamekwama hasa katika masuala makuu mawili likiwemo kuhusu fedha pamoja na kuibua tena mgawanyiko kati ya mataifa tajiri na yale yanayoendelea. Mataifa maskini duniani ambayo ndiyo yanayokumbwa zaidi na madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi yanahitaji fedha ili kujiimarisha zaidi katika kujiandaa na kujilinda na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Mataifa hayo yanataka uhakika na uwazi zaidi kutoka katika mataifa tajiri kuhusu maendeleo yaliyopatikana ili kutimiza ahadi yao ya kuchangia hadi dola bilioni 100 kwa mwaka ifikapo mwaka 2020 kama sehemu ya mkataba wa kukubaliana na mabadiliko ya tabia nchi. Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump, ambayo pia imepunguza ufadhili katika taasisi na miradi inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, imekuwa na misimamo mikali kwenye mabadiliko ya kifedha, hatua iliyowakasirisha wajumbe wengi. Mjumbe wa ngazi ya juu wa Ulaya Jens Mattias Clausen amesema serikali ya Trump ilishindwa kuzuia mazungumzo hayo yasifanyike, lakini hata hivyo inaweza ikawa imecheleweshwa mambo. Amesema dunia inahitaji kuchukua hatua haraka. Na juhudi za kansela wa Ujerumani Angela Merkel kutafuta uwezekano wa kuunda serikali ya mseto ya vyama vinne baada ya vyama hivyo kupitisha muda wa mwisho wa kufikia makubaliano. Wawakilishi wa vyama ndugu vya kihafidhina vya kansela Merkel, Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU, chama cha Free Democratic Party FDP na kile cha walinzi wa mazingira Die Grünen, waliwaambia waandishi wa habari kwamba wanapumzika baada ya masaa 15 ya majadiliano ya kukatisha tamaa na wanatarajia kurejea katika vikao vya baadaye. Amesema bado wanaamini kwamba wanapaswa kulifanyia kazi kwa nguvu zote ingawa ni ngumu, na kusema kuwa Peter Tauber, katibu mkuu wa chama cha kansela Merkel cha CDU, naibu kiongozi wa chama cha FDP, aliwaambia waandishi wa habari kuwa angeghadhibishwa na kukatishwa tamaa baada ya wiki 4 za majadiliano yaliyoshindwa kufikia makubaliano ya pamoja. Mwisho wa habari za kimataifa.
Shukran sana Hadija Hassan kwa taarifa zako hizo za kimataifa. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tena tutaangazia habari za michezo.
Tangazo la kupotelewa. Bwana Vikash Davida.
amepotelewa na mama yake aitwaye Jaswat Chunilal Premji, na kwa yoyote atakayemwona tupigie simu nambari 0713 310001 au 0713 143678 na 0712 607605. Asante.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Tangazo: Zanzibar Cable Television inapenda kuwajulisha wateja wale wote wanaotaka kununua ving'amuzi vya antena, yani wireless decoder, kuwa sasa vinapatikana katika ofisi zetu za Zanzibar Cable Television Kokoni na katika mawakala wetu wengine kwa bei nafuu kabisa. Wahi mapema. Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao. Tangazo la kupotelewa. Bwana Vikash Davida amepotelewa na mama yake aitwaye Jaswat Chunilal Premji, na kwa yoyote atakayemwona tupigie simu nambari 0713 310001 au 0713 143678 na 0712 607605. Asante.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited ni kampuni pekee ambayo ina kifaa maalum kwa ajili ya kupimia ubora wa mafuta ili kuhakikisha uzima wa gari na vyombo vingine vya moto. Vile vile tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote mnakaribishwa.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu tena katika habari za michezo kwa sasa, ambapo maadhimisho ya mbio za kisukari kilomita 21 yamekamilika leo na matokeo ya England, Arsenal yainyamazisha Tottenham. Kwa habari zaidi za michezo niungane na mwenzangu Said Salim Hazard kwa simulizi zaidi. Said Salim Hazard, karibu katika habari za michezo, utujuze yaliyojiri leo viwanjani.
Shukrani sana Yasir kwa kutujuza katika anga za kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini katika anga hizi za kimichezo mengi yamejiri, kama ulivyotoa tu hapo habari kwa ufupi, lakini baada ya kuadhimisha siku ya sukari duniani hii leo, watu wameungana kukimbia kutoka Kilimani pale katika makao makuu ya Zimamoto mpaka Fumba Town, mji mpya ule wa Bakhresa. Kilomita 21 zimekimbiwa, kilomita 10 na wengine wamekimbia kilomita 5. Lakini mengi yametokea na mengi yamejiri. Nianze kujiuza katika ligi kuu ya Zanzibar kama ilivyokuwa imeendelea leo, kwa sababu ilikuwa imesimama ligi hii kupisha tu timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, kufanya mazoezi kwa Kwa inavyotakiwa kutokana na wachezaji wake ambao anawatumia. Ligi yake bado inaendelea, ligi ya ndani, na hatimaye yake unapotaka kumtumia mchezaji mazoezi asubuhi na jioni na mkosa kutokana na jioni anaenda kucheza katika timu yake ya klabu. Kwa hiyo mzunguko huu wa saba ulikuwa usimame, lakini badala ya kupelekwa mbele tu challenge 2018 hadi Disemba 3, na Zanzibar wakaamua kucheza huu mzunguko wa saba na kuipisha tu timu ya taifa katika mzunguko wa nane. Mzunguko wa saba umeanza leo majira saa 8. Timu ya JKU iliumana vikali na wanajeshi wenzao wa timu ya KMK. Kikosi maji hicho kulinda magendo hapa visiwani Zanzibar. Kikosi maji kimepokea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa mabingwa watetezi timu ya JKU. Goli hilo limewafanya JKU kukaa kileleni baada ya kupata alama tatu muhimu, kukaa kileleni mwa ligi kuu ya Zanzibar kufikisha alama 15. Lakini majira ya saa 10 timu ya Black Sela, timu kutoka Raiani, haikukubali kukaa nyuma kabisa baada nayo kuwa na alama 12 walipocheza na timu ya jeshi au timu ya mafunzo, jeshi la wanajelajela hawa chuo cha mafunzo pale, wakakubali kichapo cha goli 1-0 timu ya mafunzo hii na kuifanya Black Sela na kufikisha alama 15, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza kule kileleni baada ya kumpiku tu JKU. Tunataka kujua timu ya KVZ kama itajibu mashambulizi wakicheza na Komboza Ng'ambo, watarudi kule kileleni, maana wao ndio wanaongoza ligi kwa kuwa na alama 14. Sasa wameshapitwa na timu mbili zote zikiwa na alama 15. Tuondoke hapo tuingie katika marathon. Mbio hizi zilizofanyika hii leo majira ya saa 12 asubuhi zilizoanza hapo chini Kilimani chini katika ofisi kuu za zimamoto hadi kule Fumba Town. Lakini kwa matokeo haya na wengi walioshiriki na walioshinda, tuungane na Witness George, Sports Lady huyu akitujuza zaidi.
Ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuazimisha siku ya kisukari duniani, hii leo kumeazimishwa mbio za kisukari hapa visiwani Unguja, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kushiriki akiwemo rais wa chama cha riadha Abdulhakimu Cosmas, bila kusahau waziri Riziki Pembe Juma na wengineo. Mengi zaidi tukawasikiliza walioweza kushiriki mbio hizo za 5 km, 10 km na 21 km. Na tukiweza kugeukia kwa upande wa 21 km ambapo ziliweza kuanzia maeneo ya Zimamoto mpaka Fumba, ambapo mwanamke wa kwanza ameweza kuibuka na ushindi huo akiwa ni Zakia kutoka kule jijini Arusha, akiweza kuzungumza ni nini siri ya mafanikio yake ikiwa ni kwa upande mtoto wa kike.
Siri ya mafanikio hamna ingine zaidi ya kufanya mazoezi kwa bidii. Kujituma katika mazoezi ndio siri ya mafanikio yangu. Kama ni kujituma tu kwenye mazoezi, hamna zaidi ya lingine. Kuwa mjasiri kwenye mazoezi, kujituma na kuwa na moyo. Japo mazoezi yanahitaji moyo mgumu sana. Changamoto ni za kawaida tu, ni sehemu ya kazi.
Aidha, naye kwa upande wa wanaume 21 km Elia Wema kutoka pale JKU ataweza kuzungumzia pia kuhusiana na changamoto ambazo ameweza kuzikutia mpaka kuweza kufanikisha mbio zake hizo.
Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimekimbia vizuri, nimekimbia na wenzangu, competition ilikuwa kubwa na jamaa zangu wa Dar es Salaam, japo watu wangu wa Arusha hawajaja kwa sababu ya mashindano ya Kilimanjaro kule Kia. Kwa kweli mashindano haya ni mazuri, tumekimbia vizuri, barabarani kulikuwa na maji, na pia kidogo nilichokiona ni barabara kidogo naona imezidishwa kwa sababu kilomita 21 tunataka tukimbia saa 1 na dakika 5 au dakika 4. Si tumeenda mpaka dakika misali 1 na dakika 20. Kwa kweli cha kuzingatia ni njia, kama mashindano haya yakiandaliwa watafute wataalamu ambao kidogo wanaweza wakapima njia vizuri ili na watu wakimbie vizuri, wakimbie wacheze time nzuri. Kwanza kabisa mchezo wa riadha unahitaji jitihada binafsi, ukiacha jitihada zingine za serikali na za watu wengine, wafadhili wengine. Kwanza kabisa ni kujitahidi kwenye mazoezi, kumsikiliza kocha anachokisema, kuzingatia chakula, kuzingatia maji, kuzingatia muda wa mapumziko, ndio hicho tu.
Sports Radio, Witness George Masatu wa ZC Habari.
Shukran sana Witness George Masato kwa kutujuza katika anga hizo za riadha. Lakini hongera zao kwa wale ambao wamekimbia kutoka hapo Kilimani chini mpaka Fumba. Hii kila mtu na afya. Kumbe Zanzibar tunaweza, tumetoa wengi wameweza kukimbia hii leo. Wao wameshuhudia watu mbalimbali akiwemo Waziri Pembe Juma alikuwepo pia huko. Tuondoke hapo tuingie katika mpira wa miguu, lakini kwa upande wa waamuzi. Mkufunzi wa waamuzi anatambulika na CAF Ramadhan Ibada Kibo, ambao anawafundisha tu watoto chini ya umri wa miaka 15 ambao wanahifadhiwa au wapo chini ya JKU Academy. Watasafiri kuelekea huko mkoani au huko Tanzania bara kwa ajili tu ya kuendesha mashindano mbalimbali baada ya kuonekana tu wanafanya vizuri katika visiwa hivi vya Zanzibar, baada ya kusimamia tu zile shughuli mbalimbali za kuendesha mpira wa miguu na kuchezesha mechi kubwa kubwa. Lakini huyu hapa Ramadhan Ibada Kibo akitoa taarifa hii juu ya waamuzi hawa wadogo kabisa.
Hawa ni waamuzi wako kwenye academy ya JKU. Ndio tuna promote ile taaluma yenyewe.
Washachezesha mechi.
Nyingi sana.
Ala.
Nyingi sana.
Nipige picha na wote.
Sawa.
Unaitwa nani?
Tuna vijana hawa marefari ambao tunawaendeleza sasa hivi. Kwa kiwango walichofikia sasa hivi, sasa muonekano wao umekuwa ni mpana kidogo. Kwa hivyo wanategemewa kusafiri kwenda Tanzania bara kwa ajili ya mashindano mbalimbali. Kwa hiyo safari yao itakuwa tarehe 29 ambao wataondoka hapa Zanzibar kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuchezesha mechi za kirafiki pale, na watakapokuweko pale watachezesha mechi tofauti tofauti. Baada ya hapo wataelekea Arusha kwa mashindano ambayo yanaitwa Chipukizi Cup. Yale mashindano ya Afrika Mashariki. Watakuwa kwa muda pale kwa mashindano yale, baadaye wataondoka kwenda Morogoro, naye pia pale pana mashindano, pana tournament pale ambayo itaendelea pale. Pale kuna mashindano ambayo yanaitwa Vijana Cup. Kwa hiyo actually kwamba watakuwa mwezi mzima watakuwa hawapo hapo, wako kule Tanzania bara kwa ajili ya mashindano hayo. Naamini baada ya mashindano hayo watapata experience kubwa sana baada ya kumaliza mashindano hayo, kwa sababu mwezi mmoja ni mwingi kwa mashindano. Wakitoka hapa watakwenda Dar es Salaam, baada ya Dar es Salaam watakwenda Arusha, baada ya Arusha watakwenda Morogoro, baadaye watarudi Zanzibar. Kwa hiyo uzoefu watakuwa wanaupata mkubwa zaidi, kwa sababu watakutana na timu tofauti tofauti, walimu tofauti tofauti, na mazingira pia yatakuwa tofauti. Hawa kuna marefari 8 ambayo wataondoka hapa kwenda kwenye hayo mashindano, na ndio watakaochezesha mashindano yale, pamoja na kuwa na timu ya academy yao itakuwa kule, lakini wao watakuwa ni miongoni mwa wachezaji watakuwa kwenda kule na kufanya kazi ya uchezeshaji.
Ulimuona pale katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo Hassan Omar King akiongea tu na vijana wale na kustaajabu watoto wale wadogo wanaweza kuendesha au kuchezesha mpira kwa stadi kubwa. Hongera kwenu vijana hao walioko chini ya JKU Academy ambao mtakuwepo nje ya Zanzibar kwa takriban mwezi mzima wa kwenda kuchezesha mashindano ya Afrika Mashariki ya Kati kule Arusha na pale Morogoro kwenda kuchezesha mashindano ya Vijana Cup. Ni kazi nzuri chini ya mkufunzi wa waamuzi Ramadhan Ibada Kibo. Nadhani tukiendelea tutatoa watoto wengi au waamuzi wengi kama alivyokuwa Ramadhan Ibada Kibo. Hongera kwako, tutajitahidi Zanzibar tufike huko tunakotaka. Tuondoke hapo tuvuke maji kuelekea hapo Tanzania bara kuangalia ligi kuu ya Tanzania bara leo imeendelea kutimua vumbi baada nayo kupisha kalenda ya FIFA wiki iliyopita. Ligi hiyo ilisimama kupisha kalenda ya FIFA. Timu ya Tanzania ya Taifa Stars ilikuwa imecheza mchezo mmoja dhidi ya Benin, alienda sare ya goli 1-1. Baada ya kupisha kalenda ya FIFA, sasa tunaangalia ligi kuu ya Tanzania bara Vodacom Premier League ambayo leo ilikuwepo viwanjani katika kiwanja hicho kule Mbeya. Simba wekundu wa Msimbazi, mnyama Simba alikuwa ugenini kucheza na timu ngumu katika ligi kuu ya Tanzania bara, timu ya Tanzania Prison ambao kocha wake mkuu ni Abdallah Bares aliyekuwa kocha wa zamani wa timu ya Zima Moto. Leo Bares aliweza kupokea kichapo cha goli 1-0 kwao nyumbani kwao kule Mbeya baada ya John Bocco Adebayor dakika ya 84 kuzamisha mpira huo wavuni na kuipa alama tatu muhimu. John Bocco Adebayor ameweza kuipa alama tatu muhimu timu ya Simba na kufikisha alama 21 kule kileleni na kuacha Azam wakiwa na alama zao 19. Huyo ni John Bocco Adebayor, leo amefanya vizuri na kufunga goli lake la pili tangu ahamie Simba akitokea Azam. Baada ya mchezo huo tuliweza kuongea kidogo na nahodha huyo kule, wenzetu aliweza kuongea na nahodha huyo wa Simba John Bocco Adebayor ambaye leo ameweza kutoa ushindi pekee katika mechi hiyo. Huyu tumsikilize kidogo John Bocco Adebayor.
Ni mtifuano pale.
Namshukuru Mungu tumeweza kupata goli na kuweza kupata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo kikubwa tulikuja huku kwa kutafuta pointi 6. Tunamshukuru Mungu tumeweza kutimiza malengo yetu. Tunasahau mechi hii, tunaangalia mchezo unaokuja.
Hili ni goli lako.
John Bocco Adebayor, lakini sauti yake haijakaa vizuri, tutaiangalia ikaa vizuri, tunaweza kumsikia baadaye, lakini huku tuendelee kukujuza tu timu ya taifa ya Tanzania bara au kwa upande kule wa Tanzania bara, kwa sababu sasa hivi tunaelekea katika challenge. Zanzibar tuna timu yetu kwa upande wa CECAFA na Tanzania bara watakuwa na timu yao. Kwa hiyo timu ya Zanzibar imetajwa majina yao na kila mmoja timu ya Zanzibar inaijua na ishacheza mechi ya kirafiki. Ninje, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania anajulikana kama Kilimanjaro Hero, Kilimanjaro Stars. Kilimanjaro Stars leo imetajwa majina yake, huku Simon Msuva winga wa kimataifa ambaye anacheza Difaa Al Jadid ametupwa nje. Kocha Aminije hajamjumuisha winga Simon Msuva wa Difaa Al Jadid unayemwona pichani hapo ya Morocco katika kikosi chake cha Kilimanjaro Stars cha Tanzania bara katika michuano ya Challenge yatakayofanyika Disemba 3, anajulikana kama CECAFA hapo Nairobi, Kenya. Lakini kikosi kamili Ninje ametaja takriban wachezaji 30 wakiwa na mchezaji yule kutoka Oman pia alikuwepo katika kikosi hicho. Ninje ametaja makipa wawili Manula pamoja na Peter Manyika kutoka Singida United, lakini mabeki Boniface Maganga, Gadiel Michael, Kelvin Yondan, Erasta Nyoni, Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Wilson Kennedy. Lakini kwa upande wa viungo Himid Mao Mkanga, Hamis Abdallah, Muzamil Yasini kutoka Simba, Rafael Daude, Jonas Mkude, Shiza Ramadhan Kichuya, Ibrahim Ajibu kutoka Yanga, Abdul Hilal akitokea kule Tusker, wakati mshambuliaji akiwa Elias Maguri, Baraka Yusuf, Yohana Nkome na Daniel Lianga. Kilimanjaro Stars ipo katika grupu A au kundi A pamoja nasi wa Zanzibari tupo nao grupu moja au kundi moja. Wenyeji Kenya tupo nao katika kundi A, Rwanda wapo katika kundi A, lakini Libya waalikwa hao pia wakiwemo katika kundi A. Timu ya taifa, timu ya Kilimanjaro Stars ya Tanzania bara itashuka dimbani Disemba 3 kucheza na Libya, ikitanguliwa na mechi ya ufunguzi Rwanda dhidi ya Kenya. Disemba 7 Stars Kili Stars ikicheza na Zanzibar Heroes. Hiyo ni kwa upande wa timu ya Tanzania bara ya taifa ya Tanzania bara inajulikana kwa Kili Stars. Haya, tuondoke hapo tupae katika anga za kimataifa. Mengi yametokea, lakini ile dabi ya kaskazini mwa London imetoa nani mbabe na Wenger amebaki kwa kinara kwa kocha Pochettino. Mauricio Pochettino hawiki katika kiwanja kile cha Emirati. Kocha Pochettino ameweza kukubali kichapo cha goli 2-0, magoli yote yakipatikana katika kipindi cha mwanzo, huku Arsenal wakipata goli lao la mwanzo kupitia mchezaji wao beki wa kati Shkodran Mustafi, raia huyu wa Ujerumani ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu ya majeraha, lakini amerejea na kupata goli hilo. Lakini pia Alex Sanchez, Mchile huyu alishinda kupeleka timu yake ya taifa katika kombe la dunia, leo amewika na kufunga goli na kuzamisha msumari wa pili mnamo dakika 41 na kufanya matokeo yaende 2-0. Mengi yametokea, lakini Harry Kane ameshindwa kuwika, ambaye ni nyota ambaye anaendelea tu kuwika katika ligi kuu Uingereza. Nikupe matokeo ya ligi kuu Uingereza, huku FC Bournemouth wakimchapa Huddersfield Town goli 4-0. Burnley waliweza kuwachapa Swansea City goli 2-0. Crystal Palace walienda sare ya goli 2-2 na Everton, huku Leicester City wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa King Power, waliweza kukubali kichapo cha goli 2-0, magoli yaliyofungwa na Gabriel Jesus ambaye amefunga goli moja na akafunga mchezaji huyu wa Kevin De Bruyne wa Belgium. Liverpool Wamemchapa Southampton goli 3-0. Mohamed Salah leo ameweza kuingiza magoli mawili na kufikisha magoli 9 wakati akiwa na magoli 7 na kumpiku Harry Kane pamoja na Sergio Aguero. Goli jingine alifunga Coutinho. West Bromwich Chelsea, mchezo ambao Chelsea waliweza kushinda goli 4-0. Magoli ya Chelsea amefungwa na Eden Hazard magoli mawili, Marcos Alonso akafunga goli moja na le goli la Alvaro Morata naye akafunga goli moja. Tuangazie mchezo ambao unaendelea hivi sasa ikiwa ni Manchester United. Ratiba hii ni kujuze tu Manchester United wachezaji wake ambao yuko nao kwa sasa, mchezo ambao tangu saa 2:30 umeanza. Hii ni Ashley Young kwa upande wa kulia, beki wa kulia, lakini David De Gea akisimama golini, Valencia akikaa huku kulia, kushoto Ashley Young, Smalling na Lindelof wakikaa katikati, Nemanja Matic, Paul Pogba, Marcus Rashford, Mata na Martial. Kama unavyoona hapo katika runinga yako, hao ni kwa upande wa Manchester United wakiongozwa kule kileleni na Lukaku mshambuliaji pekee. Lakini huku kwa timu ya Damnatepe Newcastle United, Elliot yuko golini, lakini Yedlin yupo kulia, Clark yupo kati hapa akisaidiana na Lejeune, huku Javi Marquinhos akwepo beki wa kushoto, Jacob pamoja na Jordan Shevley, Yeden pamoja na Rejic wakiwepo katika nafasi hii ya midfield. Lakini kwa washambuliaji yupo Gayle pamoja na Joselu. Hawa ni kwa upande wa Newcastle United ambao wanavana tu hivi ninavyokuambia na Manchester United. Matokeo nikupe tu ratiba na matokeo kamili kwa upande wa La Liga kule Barcelona ameshinda goli 3, magoli yenyewe amefungwa na Suarez mawili pamoja na Paulinho. Hiyo ni kwa upande wa La Liga. PSG wapo wakicheza na Nantes sasa hivi, lakini Roma na Lazio sasa hivi nao wakiwa uwanjani wakiwa bado ni bila kwa bila. Napoli na Milani ni baadaye. Hivyo ndivyo ninavyokamilisha katika anga za kimataifa, lakini nimekwambia tu mengi yametokea na mengi yamejiri, bila kusahau hii ratiba ya Real Madrid wanacheza saa dakika 45 dabi ya kule Madrid dhidi ya ndugu zao Atletico Madrid. Wengi watafuatilia mechi hii ya kuvuta nikuvute. Haya, hivyo ndivyo nakamilisha katika anga za kimataifa. Nikurejeshe kwake Yasir kumaliza habari ya usiku wa leo. Yasir.
Shukran sana Said Salim Al Hassan katika anga zako hizo za michezo, ambapo mengi tumeyashuhudia huko viwanjani, lakini ambalo liliweza kuacha vinywa wazi mpaka muda huu ni kuhusiana na hawa waamuzi watoto ambao wanatarajiwa kwenda kule jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweka kuchezesha michezo ya kimataifa. Unadhani Saidi, ikiwa serikali itekeza nguvu kazi kwa vijana kama wapa, vipi vipaji vya Zanzibar vitaweza kuonekana kimataifa zaidi?
Shukran sana Yasir kuuliza swala ambalo Zanzibar tulikuwa nyuma sana kwa kuwekeza kwa upande wa vijana, lakini JKU, jeshi la kujenga uchumi, ni jeshi ambalo limewekeza kwa mpira wa vijana, lina academy. Hawataondoka waamuzi peke yake, hata timu ya JKU Academy nayo itaondoka kuelekea huko ambayo itashindana katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kwa vijana, na pale Morogoro pia nao watakuwepo wakicheza katika Vijana Cup. Lakini serikali ikiamua kuwekeza katika vijana, mwanzo tulikuwa hatuna akina Kibo kama hawa wadogo, lakini sasa Kibo mwenyewe ameweza kuwafundisha watoto hawa wadogo na kuchukua zile falsafa za wazungu wanaita youth, kuwekeza kwa vijana. Sasa hivi tayari Zanzibar tunawekeza timu za taifa tayari zipo za vijana, tunaiga kwa wenzetu katika maendeleo haya vijana, na tutazidi kufanya vizuri Yasir, kwa kuwatoa watoto kama hawa kwa upande wa mpira wa miguu kama tulivyoanza kwa waamuzi. Nadhani wanaenda kuitangaza vizuri na kuipeperusha vizuri bendera ya Zanzibar.
Shukran sana Saidi Hazard, na hisi sasa ipo haja kwa serikali kuweza kuangalia vipawa kwa vijana na hasa hao chipukizi walio chini ya umri wa miaka 18 ambao wanaweza kuchezesha mpaka mechi kubwa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli Yasir.
Ni jukumu la serikali katika hilo. Shukran sana Saidi Hazard katika anga zako hizo za habari za michezo.
Shukran.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo alikuwa ni mwenzangu Saidi Hazard ambaye ametuangazia katika habari za michezo. Na kabla ya kukamilisha habari ya Zanzibar Cable Television, tupate muhtasari wa habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatarajia kuanza tena ujenzi wa jengo jipya la abiria Disemba. Kutokuwa na ubunifu umeonekana kuwa ni changamoto kwa wajasiriamali. Kimataifa, raia nchini Zimbabwe washinikiza kujiuzulu Rais Mugabe. Na katika michezo, mbio za kuepuka maradhi ya kisukari yamalizika leo.
Na hadi hapa tumefikia mwisho wa tamati ya taarifa ya habari kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Kwa niaba ya wanahabari wetu pamoja na wachanganya picha kutoka studio, walikuwa nami mtangazaji wako Yasser Mkubwa El Bahsan. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Lailatan Saida.